Yaani swala la kudeclare kusema ukweli halikukuwepo hapo. Tuongee tu ule ukweli, tusiwe wanafiki.
Yeah. Eh.
Yaani sisi kwa tumesema hilo swala litatokea, lakini
Ni ku accept, lakini ku accept very positive kwa sababu tu ya jinsi jamaa yupo.
yes. Ehe. Na mtu akikuapproach unakuwa umpendi, lakini unavyozidi kukaa naye unaweza kumpenda. Moyo wangu ulishajifunza kumpenda.
Ah, okay.
Somehow I was just feeling for him. Sasa na vile vitu ambavyo sisi tuna dream na ndo ako navo. Kwa hiyo ikatia asilimia nyingi sana za kuona bwana we familiahi itakavyokuwa na liwe.
Liwalo. Ndio.
Sasa basi ikafika, mimi nikaambiwa niende washroom, nikaoneshwa. Nikaoneshwa chumba kiko na washroom ndani na pia nikaoneshwa ya public. Yaani kwa hiyo vitu vyangu alivyovibeba hakupeleka kwa room yake. Alipeleka kwa room kama ya kushukia ya mgeni. Ndio akaniambia ingia, maji yanatoka utafungua hapo, kuna sabuni sijui utazipenda. Yaani very mtu ni mgentle, unajua ni mgentleman. Mtu anakuambia maji ya moto utafungulia hapo, ukitaka ya balance utafanya hivi, weka tano, weka ngapi, itakuja uvuguvugu. So cute and yani I think you understand.
Naelewa.
Basi sasa hiyo akatoka akaniambia mimi niko sebleni, na hiyo na hivyo vyumba vile vyumba vilikuwa vinatoka kama kwa duara, yani baada ya sebule sio kwamba tutapata korido imenyooka hivi huku vyumba huku vyumba, vilikuwa kama vinachepukia kila upande. Kila upande wa sebule kuna mlango. Ukiingia hapa ndo unapata jiko, hapa ndo dining, ukiingia huku ni chumba cha mtu. Yani karibia watu wote ukitoka chumbani unaweza utokee sebuleni.
Ni ramani fulani hivi ambayo
Yani kama shilingi 20 vile inakaa.
ah, okay.
Pentagon sijui wanaita sijui nini.
Ya ina mapembe pembe fulani.
Ina pembe pembe, na ndio hiyo nyumba ilivyokuwa. Iko na korido tu na kuna milango kama mitatu ya kutoka nje. Yaani unaweza usipite huku ukatoka, usipite huku ukatoka.
Sawa.
Basi nilivyomaliza kuvua niende nioge sasa, siendi kuoga, ni natoa udaku wote na Chuga.
Ndio.
Sasa tunaendelea kumwambia what's up, yani kunaendaga, ehe, ni pazuri, bafuni pako hivi, pako hivi. Chuga akaniambia naweza nikakupigia, nikamwambia yeye piga tu, akapiga.
Kila kinachoendelea wewe na Chuga update.
Ehe, sasa Chale mimi namtumia message lakini najua hajibu kwa sababu hata hajatulia, hayuko kwenye mazingira ya kutulia. Basi namwambia sasa nimetoka kuoga hapa sasa nimeshushua kwenye chumba sasa, sijui kama hichi ndo chumba chake au vipi, kwa sababu naona pako empty. Pana makabati lakini hayana nguo, yani chumba empty si unakijua kama hakitumiwi. Akaniambia sasa itakuwa bora, itakuwa afadhali kwa sababu sasa wewe usijipeleke sana. Chuga ananipa tips kwamba wewe akikwambia lala chumba chako wewe rizia, akikwambia kuja ulale huku na mimi rizia. So tukawa tume agree about it. Nini sasa tukakuwa tulijadili huku nyuma ati tubuy condom na in case hana tutumie za kwetu. That was smart. Lakini Chuga anasema atakuona wewe malaya kiasi gani mpaka umekuja na zana umejipanga. Umejipanga kwa tukio. Sasa it was kila kitu unataka kufanya unakitolea sababu unaona nitaonwa hivi. Unataka kufanya hivi nitaonwa hivi.
Yaani unajiweka ni kama mtu fulani pia nako kako.
Yaani si sana lakini unaofia kama kuna ukimwi nitakufa yani.
Hela unaitaka lakini kuna muda unapata akili timamu.
Ehe. Na si tu hela, tayari ni mtu ambaye kama tuna mahusiano. Sasa na ile mvurugo ni kile kitu tumefesiana nacho. Is life ambayo tuna dream. Tukijiangalia maisha yetu vile inakuanga inafedhea, sometimes unashindwa hata hela ya kula, alafu suddenly mtu anakuletea mtu kama huyo. Unaona this is the way. Yaani hapa ni Mungu ameleta njia. Sasa yaani kama wewe utakuwa ushii kwenda date mara ya kwanza. Yaani vile unakuwa unajiuliza, yaani wanawake si ndio tunapata tabu sana, ni huyu mwanaume asinione namna gani vipi. Tumedate na kila siku sometimes tuna sex chat nini nini vile vitu. Sasa leo ndo vitatokea live.
Live.
Sasa tunajiposition vipi?
Kama ulijitia ufundi nitakiwa
Ehe. So kulikuwa na vitu kama hivyo. Nikaingia washroom nikafanya kila kitu ya kufanya huko, nikamaliza, nikaletewa ile nini suit ya kuslipia kama dressing, night dress.
night dress ya.
Ehe. Nikaletewa hapo, nikaipata, nikafuta, nikamaliza. Tips zote za mwanamke once you meet a person zikaendelea hapo, mamanzi wanaelewa vitu vyote vikafanyika hapo. Later on nikarudi sebleni, nikamkuta amekaa na watch marudio, anakuaga ana rekodi mpira, labda kama kuna mpira ulimpita akiwa busy, anakuja baadaye anauangalia, some things like that.
Basi nikakuta hiyo siku wanaangalia zile movie za Paper TV, sijui zile za Azam, unakuta kuna movie utailipia kipembeni ya kifurushi za Azam sinema zetu. Kuna movie fulani hivi natakiwa ulipie pembeni uangalie. Basi akanambia movie nzuri, sasa kama utakuwa umechoka ufanye nini? Upumzike. Lakini sasa mimi nahofia naendaje kulala huyu mtu yuko hapa. Na mimi nikasema ngoja niangalie angalie movie ili niendelee kuzoea, yani kuangalia angalia. Baada ya muda sasa nilikuwa nimechoka kweli na safari, I need to sleep. To sleep. Sasa ile masuala ya kuagana hapo, kila mtu sasa anaenda kulala kwake. Sasa ananiuliza, you comfortable ulale huku ama tulale na wewe? Mimi nikamwambia kokote tu. Sasa unajua hutakiwi
Yeah, utakiwe kujirahisisha sana.
Mimi nikasema tu whatever I'm comfortable with it. Kwa sababu tulishakubaliana usijipeleke sana utaonekanaje, na usikaze sana unaweza ukaachwa pia. So akanambia wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Mwisho wa siku akanambia twende tukalale huku huku kwangu. Basi tukaenda tukafika, nikaweka simu chaji, nikamwambia Chuga, sasa muda wenyewe umefanyaje?
The time is now.
Umefika. Ehe. Nikamwambia sasa usipige simu ovyo hapa tena saa hii, mimi nitakupigia. Haya basi nikamwambia na Kachale, Kachale bwana, ndio muda tushapanda kitandani hapa bana, mimi mambo mengine nitakuelezea.
Mpaka Chale kampa hadi hatua hizo.
Yaani mpaka Chale namwambia kila kitu na yaani message zote.
Ni mdaku wewe, ni mbea.
Yaani mimi najaribu kufeel kama kuna watu na share nao what's going on ili ile pressure ifanye nini?
Ishuke.
Ishuke. Ndio sio najaribu kuongea na watu ili kama kuna vitu vyovyote ambavyo wanaviashiria vyovyote vya mimi kudedishwa waniambie. Yaani kama wanahisi nadedishwa waniambie. So nikaa na feel karibia kidogo comfortable, nikasema achale bwana na marafiki wengi, hata mimi nikifanyiwa kitu hapa nitasaidika. So hivyo tukafika kitanda tunapiga tu story. Yaani ananiuliza sana about safari nimeionaje, ni umbali gani, hivi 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 na hivi. Have you ever traveled before safari kama hiyo? Na so tukawa tuna pillow talk tunaita, maongezi ya bed saa hiyo tu, yani ni mepesi mepesi hivi hivi na hivi. Sasa what's so amazing and I thank God hatukufika kwenye lile swala. Yaani haku demand sex. Alikuwa ananisisitiza tu ku rest, basi we just hugging, rest hivyo tukalala. Lakini mimi nakuaga na shida ya kulala ugenini. Hata kama nimechoka vipi nitakuwa ni kulala na banguka banguka, nalala na shtuka shtuka. Yaani hata sasa nitoke sijui niende wapi. Kama sijalala hiyo sehemu muda mrefu, hiyo hali inanitokea. Basi nalala nashtuka, nalala nashtuka, nalala nashtuka, afu kuna anazima taa, inabaki taa tu moja ina kama papo. Kwa hiyo ndani kama kuna kivuli, pako so cool. Yaani kuko kimya hata mbu msikii. Useme hata ni mbu, yani pako kimya, pametulia. Sasa yeye amelala, hata mimi ndo nimelala kitandani lakini napapasa papasa macho na dua dua ndani naangalia. Kitandani sishuke. Yaani mpaka mkojo imenishika, lakini kuamka kwenda washroom naogopa. Nilitesekana mkojo hiyo siku. Then naogopa, naogopa tu, najisikia hofu. Kukakucha vizuri, akaniambia basi kuna mtu atakuletea breakfast, mimi natoka mara moja. Nikamwambia bwana, kule nimeona hiyo nyumba haina kitu chochote, mavyombo yapo kwenye makabati, vifaa vyote vya kupikia kuanzia majiko, manini manini, lakini hakuna kitu cha kupika hapo ndani. Hamna sijui unga, sijui mchele, hamna. Akaniambia kuna mtu atakuletea breakfast, mimi natoka mara moja. Nikamwambia ah, sawa. Yaani nyumba nyingine unaziona kama tu kule. Mimi nilimsaidia kutoa geti na kulifungua. Akaniambia haya, nilivyolifunga sasa mimi nimelifunga kwa ndani naye akalifunga kwa nje. Sijui umenielewa? Yaani mimi si mtu ametoka na gari, wewe umefunga geti. Akashuka kwenye gari, mimi namchungulia kwenye ule upenyo wa geti pale makutano ya geti, na yeye akashuka akaja akafunga tena pale kwenye geti. So mimi nikajiuliza sasa, ndo narudi nyumbani naambia unajua venyewe kama mimi nimefungiwa kwa ndani. Nawaambia wakina Chuga na Chale. Sasa hapo napiga kabisa simu nje. Naambia mimi nahisi kama nimefungiwa geti, kama nimefungiwa na huo ukuta ni bomba. Kuupanda yani sehemu ya kupandia labda pale kwenye geti ndo pana chuma chuma zinaweza kukufikisha juu, lakini huku kwingine ni matofali tu, hamna pa kushika. Basi napadetermine tu, naendelea kutafuta na nachungulia na nyumba, nazunguka naangalia. Nikaja nika realize kule kuna kamera. So nika stay calm, nikarudi. Nika nasema ah, lakini kamera zinachukua tu video, haziwezi kachukua sauti, ngoja nimpigie Chuga nimueleze.
Nikampigia nikamuelezea ametoka, lakini nahisi kanifungia. Yaani geti limefungwa kwa nje. Nimeambiwa naletewa chai ndo nasubiria, nimeambiwa nisikae ndani, huyo mtu akigonga hatafanyaje? Sitomsikia. Nikakaa pale nje. Sikukaa sana, kama dakika 40 hivi. Nashangaa geti linafunguliwa. Aliyeleta hiyo chai na mwenyewe ni ana gari, ni mdada. Ameingia ndo ameleta chai na amefungua ile geti na funguo yake. Akaingia akanikuta pale akaniambia, mambo vipi, safi, kwema kwema, chukua hivyo. Akatoka, alikuwa na gari yake nyeusi. Ya rangi nyeusi, sijui gari gani. Hivyo kuja pale na mimi nikaipiga tena namba nikamwambia jamani, na kuna huyu amekuja leo.
Sasa maana yake kwamba kama
Ndio ikawa hivyo. Yaani kama unaangaliwa, yaani kama kuna watu wanakuangalia. Yaani hisia kabisa zinakuonyesha kama kuna watu wanakuangalia. Na ukigeuka unaona kama ndio mtu katoka hapo alipokuwa anakuangalia muda huo huo. Basi nikawa napata shida. Yaani kungoja tu mpaka ifike huo muda wa kuletewa hiyo lunch, nilishachoka. Nikaenda kitandani kulala. Wapi? Yaani ndo kabisa kuna sense kama kuna watu, yaani kuna something is behind me. Yaani na feel kabisa yaani presence ya kitu nyuma yangu. Nikamwambia, nikamtumia message nikamwambia naogopa. Umeniacha hapa lakini naogopa. Akaniambia usiogope, hamna kitu chochote humo ndani, nakaa mimi mwenyewe. Usiogope. Imefika muda wa lunch, dada yule yule tena akaja. Kaleta chakula pale, alileta chips yai na kuku. Nikala, nikanywa maji vizuri, nikamwambia nimeisha kula, nikaingia kuoga bafuni. Nikiwa naoga sasa naona kama yani ni kile kioo ambacho kipo kama kina vipembe nne vipembe nne hivi. Yaani mtu akiwepo huko kwa nyuma unaona kimvuli. Sio tinted useme ukisogea utaona. No, ni vioo fulani hivi. Mtu akiwa kwa huko mbele unaona kimvuli. Vioo ambavyo most of time vinatumikaga kwenye milango ya bafuni. Basi nafeel kama pale mlangoni kabisa kuna mtu. Nikawa naoga lakini roho inaenda mbio, unajua moyo unaenda mbio. Nafunga maji naona kama yale maji yasitie mlio, niangalie kwa makini ninachokiona ni nini. Lakini ni kama kupana mtu pale mlangoni kabisa anapita pita. Nikatoka kuoga nikamaliza nikabadilisha. Sina amani, sina raha, nina hofu. Namwambia Chuga sasa na Chala anajibu, naambia iseme mimi naondoka. Ndio hivyo Chala nakwambia hata mimi nikiendaga nyumba za watu sikaagi kwa amani. Yaani they try to comfort me lakini nina hofu. Na najaribu kuwaambia kabisa mimi nahisi kuna watu wananiangalia, sio watu, kuna vitu kama vinanichungulia sio vitu, yaani naona tu fujo. Basi tukaa nimekaa, imefika kama saa moja moja saa 2 akarudi. Akanikuta nimekaa kabisa, yaani bora barazani nikikaa nje kidogo nina amani kuliko mle ndani. Nikaa nimekaa pale kibarazani nikaona anafungua geti. Na ile nimefungiwa kwa nje, nikiingiza ile funguo niloachiwa mimi ambayo nimefungia, haifungui. Maana kile kitasa unatakiwa, kuna milango ipo hivyo ufungui kwa nje. Yaani mlango wa kufungulia kuingia ni mwingine na ukiingia ndani unafungia mwingine. Is what happened, ni mimi funguo niloachwa nao nilivyojaribu pale kwenye geti ulikuwa ufungui. Basi nikakaa pale pale kibarazani, nikakaa paka akarudi kama saa 2. Nikamwambia uliniambia una likizo, lakini imagine mbona umetoka asubuhi umerudi mida tu kama mtu ambaye ametoka ameenda kazini. Hiyo likizo yako wewe inaanza lini? Kama wewe una likizo utakuwa unaenda kazini unarudi mdai mimi niondoke zangu kwa sababu naogopa kukaa ndani mwenyewe. Akaniambia basi utakuwa unafungua geti unatembea tembea huko unatembea tembea. Nikamwambia haya. Hiyo siku basi yeye mwenyewe ndo alikuja na chakula tukakula usiku huo. Tumepiga piga story tukaenda ndani kulala. Si mtu anakaribia hata kunitaka.
Hata kwa siku ya pili pia.
Hata kwa siku ya pili.
Nilifikiri mimi labda kwa siku ya kwanza ilikuwa alikuacha kwa sababu ya uchovu wa safari na nini na nini.
Amna, sio mtu, yani sio mtu alikuwa interested kabisa. Mpaka unajiuliza sifutie ama nini. Lakini it seems like yani sijui nisemaje, sijui unaelewa. Hiyo siku tena tukamaliza kuangalia TV tukapiga piga story. Ni mtu anafuatilia sana magazeti ya michezo. Sijui mambo, sijui story na Simba na Yanga, magazeti anakuja nayo anapakua moja baada ya jingine. Tukaenda ndani kulala. Nikaenda washroom nikatoka, yeye akaenda, akatoka akazima taa, tukapiga story mbili tatu. Haelekei, yani amevaa tubu kaptula, ngo kaptula yake, pensi yake ya kulalia juu, kavaa vesti, kawasha AC, basi akalala. Sasa tulivyolala usiku huo, Yani kama chini ya yani kama ukishuka kitandani hii space inabaki hapa. Kama kuna movement, yani kama kuna footstep unazisikia kabisa. Yani hatua kabisa, mtu anatembea d d d d, unamsikia. Anakuja mpaka maeneo huku kichwani kwangu. Yaani mimi nimefumba macho hivi lakini nasikia. Yaani anaanza kutembea huko miguuni afu anapandisha kuja huko ambako kichwa changu kipo. Sasa ambavyo ile sauti inaanza kuja hivi mimi nafumba macho. Anda kabisa na msensi mtu amekuja mpaka hapa kwenye sehemu ambako tumeweka simu kwenye drawer la kitanda hapa kabisa. Hatua zinafika mpaka hapo. Alafu kuna baridi, kuna feni linafanya kazi, I mean inafanya kazi, lakini hivyo vitu vikianza presence baridi inazidi. Yaani ile hali ya baridi inazidi afu miguu inakuwa kama imepoa. Kama ina ganzi sisikii. Nikamwamsha. Nikamwambia usikii kama watu wanatembea? Akakwambia watu gani? Mbona hamna watu humu ndani? Lakini mimi kabisa na feel kabisa presence ya mtu anatembea mle ndani. Hiyo ni siku ya pili nateseka na mkojo. Mkojo unanibana lakini kwenda toilet kukojoa naogopa. Nikamwamsha nikamwambia na mkojo unanisumbua. Akaniambia sasa si uende uani. Nikamwambia naogopa. Akasimama akanisindikiza mpaka mlangoni. Akakaa mlangoni, mimi nikaingia bafuni. Sasa huko bafuni nikuingia ndo kabisa, yani moyo kabisa, yani kama kuna mtu kabisa mle bafuni anaangalia. Bafu ni pakubwa. Yaani naona kabisa nimekaa pale kwenye nani, lakini nahisi kabisa kuna kitu kinaniangalia. Yaani nilipata wengi mpaka nilipiga kelele. Yaani nijikuta nimepiga kelele, sijui ni fear ilizidi, sielewi. Nikapiga kelele, akaniambia una matatizo gani na mbona unapiga kelele? Nikamwambia kama nimemuona mtu, yani it's like nilimuona mtu yani. Yaani hata ukiniambia sasa hivi nikwambie nilichokiona sikijui, lakini it's like nilimuona mtu kweli. Huku kwenye kioo cha kuna ya mikono, mimi si nimepita nimekaa kama hapa hivi kwenye sink najisaidia. Mle kwenye kioo it's like nilimuona mtu yani kuna kama mtu kimepita mle kwenye kioo. Nikapiga kelele usiku ule. Akanambia nini? Nikamwambia naogopa. Akanambia mbona hamna kitu chochote, wewe tu unaogopa. Nikamwambia kinachuga yake hapana, tuondoke. Tuondoke, ni nyumba kama ina mauzauza, sijui sina amani, sijui sijaizoea. Akaniambia si ukiondoka haraka haraka hutopewa hata hiyo hela, kwa sababu kumbuka mimi niliitiwa pia hela ya mtaji. Vile vitu ambavyo tulishaongea paka na frame tulishamtumia is about yeye kutoa hela. Kwa hiyo mwenyewe ananiambia ukiondoka tena kiharaka haraka kilichokupeleka kinakuwa hakijafanyaje? Akijatokea. Sasa mimi nilivyokuja kuambia jamani, leo ni siku ya pili tumeamka leo, no sex, no touching, no what. Chala akaniambia utatolewa macho. Nikamwambia usiniambie hivyo bana, habari za kutolewa macho inaweza ikawa ni kweli. Ile kesho yake tukakaa wote, yule mdada wa kuleta chai akaleta chai tukiwa wote. After pale akaenda akajiandaa akaondoka. Nimekaa sebuleni hivi najiburudisha burudisha na sinema sijui nini. Nasikia mara kama dirisha limefunga, kama limefunguliwa, kama mlango umefungwa. Nasikia kama getini kule gari inaingia na unakaa una mawenge mawenge tu, unajua ile hali ya kukaa na mawenge mawenge, kuna wenge hili, kuna wenge hili, kuna wenge hili, kuna wenge hili. Naona sielewi. Nikatoka nikaenda kukaa pale pale nje. Akanambia mbona unakaa nje tu, si ukae ndani? Nikamwambia umenionaje? Akanambia hapo juu pana kamera, na kweli kamera zipo. Sasa sijui zile kamera ni connected na simu, alikuwa ananiona movement zangu, mimi sielewi. Akanambia si ukae ndani, narudi muda sio mrefu, nimeenda Sabasaba sijui kuchukua nini. Sabasaba mjini kule kuna somewhere panaitwa Sabasaba Dodoma huko.
Dodoma.
Sijui nimeendea nini, nikamwambia oh sawa, nikaenda ndani. Mazingira mimi sikufanya usafi wala yani hakuna kitu nilichokihamisha. Lakini mimi nimetoka mle ndani, nimetoka kuoga, nimeingia sebuleni, nimepaangalia, nimeenda nje, nimerudi, nimekuta pazia zimebadilishwa. Pazia zile zilizokuwa pale sebuleni zimebadilishwa.
Zenye yani wewe hukubadilisha.
Mimi sikuzigusa. Sasa sijui kama eti nilivyotoka nilishindwa kuona kama zilikuwepo zimeshabadilishwa au vipi, lakini mimi nahisi zile pazia nimepita zilikuwa zile zile za blue tena ambazo sisi tulizinunua Kariakoo. Lakini baada ya kukaa nje kurudi, nikarudi ndani, zile pazia zilikuwa zimebadilishwa. Mashuka yalikuwa yamebadilishwa kitandani. Na kati mimi ndo mtu wa mwisho kwa kutoka mle ndani baada ya kuvaa na kutoka kuoga. Nikamuuliza ulibadilisha shuka? Akanambia yeye toka asubuhi, kwani ulivyoamka kuziona? Lakini honestly speaking sio kwamba sikuziona, zile zilibadilishwa muda ambao mimi nilikuwa nje. Nilivyoamka kabisa niliziona.
Tena nikawa naipeleleza, nikawa nasema huyu vitu vyake anatumia vitu original, vitu classic, shuka nzuri, mapazia mazuri. Si unajua wanawake wana kitu hicho. Mwanamke anaweza akaenda ndani kwa mtu anaanza kuangalia, yani hili pazia limekaa vizuri, nitanunua kama hili. Ukaleta sahani akaiwaza hii sahani na maua mazuri. It's how women tuko hivyo. Ukiona kitu cha kupamba nyumba unakuwa interested nacho sana. Hata kuna wanaume wengine wanakuwa na feel hivyo.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante sana.
Hapo nyekundu.